Wagonjwa 165 wamefanyiwa upasuaji mkubwa wa ubongo bila kufungua fuvu la kichwa katika Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI, ambao umefanikiwa kwa asilimia 100 tangu kuanza kwa huduma hiyo hapa nchini Januari 2021. Jumla hiyo inafuatia uwepo wa kambi ya wiki moja kati ya madaktari wazawa na madaktari kutoka hospitali ya Ramaiah nchini India ambao wamefanikiwa kufanya upasuaji kwa watu wanne. Wakizungumza mara baada ya upasuaji wa mgonjwa wa nne, mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema
Ingia ushirikiano na hospitali ya Ramaiah Memorial Hospital ya pale Bangalore nchini India. Wale wana wataalamu wabobezi wanafanya hizi procedures, na mmekuwa mkisikia sisi mara nyingi tunarifaa wagonjwa kupeleka India. Sasa tunataka baada ya kuwapeleka India, wale wanakuja hapa wanatufundishia hapa na wanafanyia hapa. Kwa hizi siku walizokaa tumehudumia mpaka leo, huyu ni watatu, lakini bado kuna mwingine atahudumia wanne. Kwa hiyo watakuwa wanakuja kila mara. Lengo ni wanakuja kila mara mpaka tuwe na uwezo wa kuitumia hii mashine ipasavyo kama serikali inavyotaka.
Dr. Respicious amesema upasuaji huo ambao unachukua dakika 30 hadi 35 unaweza kufanyika huku mgonjwa akiwa anajua na kuongea na watoa huduma. Upasuaji nje ya nchi unaanzia shilingi milioni 30 hadi milioni 60, huku ndani ya nchi ukianzia shilingi milioni 4 hadi milioni 12 kulingana na hali ya mgonjwa.
One moment. Sorry, one moment off road.
Huku daktari bingwa wa mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu John Mtei akisema mafunzo hayo yamewasaidia sana katika kugundua matatizo ya mishipa ya fahamu kwa wagonjwa.
Yametusaidia sana sisi kama wazawa. Zaidi ni katika kuweza kugundua haya matatizo ya mishipa ya damu na mishipa ya fahamu kichwani mapema kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo pia wameongeza ujuzi kwetu, maana tulikuwa hatufanyi mara kwa mara hivi vipimo, lakini kwa mafunzo haya basi tunaweza kuyafanya wenyewe sasa na kuweza kugundua haya matatizo mapema na kuwatibu wagonjwa ambao tunawapata katika hospitali yetu.
Daily News Digital inazungumza na mmoja wa wagonjwa ambao amefanyiwa upasuaji huo.
Nimekuja hospitali hapo kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Nimeshafanyiwa matibabu tayari, na mara kwanza nilikujaga nikafanyiwa vipimo. Baada ya pale wakaniambia rudi kwanza nyumbani, watanipigia simu ili nirudi tena kwa ajili ya matibabu. Baada ya hapo wakanipigia simu tena, nimekuja. Kwa hiyo tayari nimeshafanyiwa matibabu. Namshukuru Mungu na nawashukuru wote pia na Watanzania wote.
Serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 7.9 kwa ajili ya kujenga chumba hicho na kununua mashine. Endelea kufuatilia mitandao yetu Instagram, YouTube, Twitter na website. Mimi ni Vicky Kimaro wa Daily News Digital.